Kuna mjadala Mungu alipokuwa ameumba, akawa anazungumza na malaika, wanashangaa kuhusiana na vitu vyake, sema hii dunia bado inayumba yumba. Kwa hivyo akasema, wanauliza ilikuwaje mpaka ili dunia ilikuwa inayumba yumba hivi, sasa ulifanyaje? Akasema nimeumba majabali, ndio dunia ikatulia. Ni moja ya yale vile vitu ambavyo aliumba yule Mwenyezi Mungu, majabali, na dunia ikatulia.
Vitu alivyoliumba
Sasa wale malaika wakamuuliza, hivi kuna kitu gani majabali? Manake ukiangalia majabali ni vitu, milima ile na majabali ni. Wakamuuliza, hivi kuna kitu gani ambacho kina nguvu zaidi ya haya majabali uliyoumba wewe, ama hakuna? Wakamwambia, niliumba chuma. Chuma kina nguvu zaidi ya majabali.
ya jabali,
Haya, mjadala unaendelea. Wakaanza kutafakari kuhusu chuma. Chuma, si unajua chuma vile kilivyo. Sema, sasa kuna kitu gani ambacho ni kina nguvu zaidi ya chuma?
Ya chuma,
Niliumba moto. Unaona ukichukua sasa hivi katika dunia yetu ya leo, unaona ukichukua chuma ukiweka moto kinayeyuka kile chuma.
chuma ikae kwenye moto.
Mm.
Kwa hivyo kilikuwa kina nguvu zaidi
Ina nguvu zaidi
Zaidi ya chuma.
ya chuma.
Moto
Moto
Moto uko na nguvu zaidi ya chuma.
una nguvu zaidi ya chuma.
una nguvu zaidi ya chuma.
Ya chuma.
Sasa kwa hivyo, na kuna kitu chochote kingine ambacho kina nguvu zaidi ya
ya moto.
Moto.
moto uliumba? Naam. Maji. Maji yana nguvu sana.
Maji yana nguvu.
Na si ndio maana ukichukua maji kama kuna moto hivi, ukichukua maji
Moto unapoa.
Unazimika.
moto lazima. Liumba maji. Wakashangaa kusema, sasa na kuna kitu gani ambacho pengine kinazidi maji? Unajua maji sasa, maji kuna maji ya bahari, kuna maji ya mito, kuna maji
Bahari
Maji ya kila aina.
ya kila aina. Sasa kuna kitu gani ambacho kinazidi maji?
kinazidi maji,
Kitu gani ambacho kinazidi maji? Nasema kipo upepo.
Yeah, pepo.
Upepo ya exactly.
Upepo. Maanake yale maji kama yako hivyo hivyo maji kipigwa na upepo ndio kuna mawimbi sasa.
Akipigwa na upepo
Upepo sasa. Haya, kuna kitu gani tena uliumba ambacho kina nguvu zaidi ya upepo? Sema naam. Ndio yule binadamu sasa, mtu sasa.
ndo akaja binadamu ya.
Yani anaweza akaudhibiti
Upepo
upepo.
upepo. Kutokana na nguvu alizonazo na akili aliyomwachia yeye.
alizonazo.
Na ndio maana hata kwa ulimwengu wa sasa unaona hata magari, baiskeli, tairi zile unajaza, mtu akili yake anajaza na Mungu inajazwa upepo.
Upepo.
Anapita huku na huku na gari
Mm.
Hata ndege kutaka kupaa lazima ikusanye upepo ndo iweze kupaa.
Mwanadamu.
mwingi sana.
Tumia upepo akili ya binadamu hiyo.
Akili binadamu hiyo,
Ndio.
Ya
lakini
Kabisa.
binadamu
yani ya kuushinda ule.
Yeah.
Toa uwezo wake.
Sasa wakamuuliza, lakini hawa watu unajua ilikuwa bado sasa hawajafika duniani, kama hao si wataijaza hiyo dunia. Alafu wataleta ufisadi sana na nini na nini, watauana, wamwage damu na nini, itakuwaje?
aleta mambo
Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenda kumuumba Adam, akauliza malaika kwamba mnaonaje hii kiumbe nimeenda kuiumba? Akasema hapana, huyu kiumbe ataenda kumwaga damu, ataenda kufanya fasadi katika ardhi.
mengi
Kuna kitu gani kingine ambacho kina nguvu zaidi ya huyo binadamu?
binadamu.
Wasema hapo madogo hayo. Kifo. Umauti sasa.
Mosi.
Una nguvu.
Ita balance.
Moto na
Yeah.
Maanake wanaishi, we ufikiria mwenyewe, kuna watu waliishi mwaka wa 1930 walikuwa ni wazee tayari.
Mm.
Wangekuwa hawajafa mpaka leo, wewe ungeishi wapi?
Hapa sasa. Shangaza makaburi hayajai mpaka.
तो अल्लाह आदम अलैहिस्सलाम ने सारी चीज़ों के नाम बताई, चींटी से लेकर बड़े से बड़े पहाड़ तक। Anasema baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuumba sasa Adam na kumtia roho, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta viumbe, akaleta vitu, akauliza malaika waende kuzitaja. Basi malaika akasema sisi hatuna ilmu nayo. Alafu akaambiwa Adam akaenda kuitaja, Adam akaenda kuzitaja vyote.
COCOFM, ladhayapwani.